بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع كفالة اليتيم. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وأحسبه قال: وكالقائم لا يفتر وكالصائم لا يفطر. متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم kama anavyoorodhesha hadith Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah zinazohimiza jambo la kuwalea mayatima na kuwashughulikia mayatima, asema: as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin. Qala Sheikh: wal-armalatu hiya al-mar'atu allati la zawja laha. Armala ni mwanamke ambaye hana mume, mjane. Imma likauniha lam tatazawaj, imma ni mwanamke alikaa hakuwahi kuolewa, ana meishi miaka yake yote hakuwahi kuolewa, kawa mtu mzima hajaolewa. Ama ikiwa bado ni kijana atarajiwa kuolewa, hawezi kuitwa mjane. Miaka 14, 15, 20 bado ana matarajio kuwa ataolewa. Lakini wako katika akina mama washafika utu uzimani hawakuwahi kuolewa, na hili latokea, na hata sasa hivi liko sana, sababu ya wingi wa wanawake na uchache wa wanaume. Uchache wa wanaume katika idadi, na kadhalika uchache wa wanaume ambao waweza kusimamia familia. Sababu kwa mfano leo ukiangalia vijana, katika hao vijana ni wangapi ambao wastahiki kupewa mke akawa aweza kumsimamia? Wachache sana. Kwa hiyo ukakuta kuwa wanawake wamekuwa wengi katika majumba wamekaa, pengine wakapita umri wasijaliwe kuolewa. Huyu pia aingia katika nini? Katika aramil. Au likaunihi mata anha au faraqaha, au mume wake amefariki akabakishwa yule mke hana mume, au ameatwa, ametarikiwa akawatwa, ikawa ameishi peke yake, ameolewa akawachwa basi. Na hawa pia wako ambao walipoachwa hawakuolewa tena kwa sababu nyingi tu, pengine labda yale madhila aliyopata katika ile ndoa yakamfanya achukie tena jambo la kuolewa. Wako katika wanawake ambao Wafanyiwa madhila na baadhi ya wanaume waovu mpaka wakachukia jambo la kuolewa, akakubali tu kubaki vile vile. Kama maisha ni yale, afadhali mbaki bila mume. Kwa namna hiyo. Na wengine hawakujaliwa tu, basi khalas amewachwa, hakujaliwa tena kuolewa. Kwa hawa pia waingia katika nini? Armala. Waqila inna al-armalata hiya man mata anha zawjuha. Na wengine wakasema la, bali mjane ni yule aliyefiliwa na mume wake. Waqad takunu armalatun wa ma'aha minhu aulad, naweza kuwa mjane tena ana na watoto na yule mume alifariki, bimaana amefariki mume akamwachia na watoto. Wasumiyat armalatan min al-irmali wa huwa al-faqr, umaskini. Kana neno al-irmal ni umaskini, faqr. وذهاب من ينفق عليها ويقوم على حاجتها وهو بعدها, na kuondokewa na yule anayemsimamia katika kula kwake, kulala kwake, kuvaa kwake. Yule anayempa amemuondokea, yule anayemsimamia haja zake mume wake amemuondokea. وإذا كان لها منه أولاد وترملت فإن الحاجة عندها أشد وأعظم. Na ikiwa mwanamke huyu amezaa naye yule mume alifariki, basi huyu mahitajio yake yatakuwa ni makubwa zaidi, sababu hana yule wa kumsaidia. لأن الحاجة أصبحت لها ولأولادها, sababu sasa hivi ahitajia yeye na watoto wake. ولهذا بوب لهذا الحديث عند غير واحد من أهل العلم بباب الساعي على الأرملة واليتيم. Sababu mtu aweza kutizama hii hadithi akasema kwani yatima nitajua wapi hapa? Angalia ulama waliotoa istinbat. Kwa sababu huyu mwanamke aliyefiliwa na mumewe mara nyingi wameachiwa nini? Ameachiwa watoto mayatima. Na ndio maana sema utapata katika vitabu vingi vya hadithi ikitajwa ya hadithi wanaoviona weka mlango babun as-sa'i 'ala al-armalati wal-yatim. Kwa nini utaja yatima? Kwa sababu mara nyingi mjane huachiwa na nini? Na mayatima. Mtume صلى الله عليه وسلم asema as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin, bimaana ni yule ambaye awasimamia, akimbia na kwenda mbio katika kuhakikisha kuwa wajane wamepata kile cha kuwatosheleza katika majumba yao, akawaangalia wale wajane. Na hili ni jambo ambalo ukiangalia katika wenye kusaidia pengine halitajwi kuhusu hao wajane, wanawake ambao wamefidiwa na waume zao na wengine wana watoto, pata tabu sana. Sasa yule anayekimbilia katika kuwasaidia hawa na kuwasaidia maskini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza ajiri yake mfano wake asema kalmujahidi fi sabilillah. Fihi bayanun anna hadha babun min abwabil jihadi alazima. Na hapa tubainishiwa kuwa huu ni mlango katika milango ya jihad, katika milango mikubwa ya jihad, kumsaidia mjane na maskini, kusaidia mayatima. Kadhalika akaeleza katika mfano wa ajiri yake kubwa akasema wakalqaimi la yaftur, na ni kama anayesimama usiku kufanya ibada ya swala hachoki. Nani asiyechoka katika kufanya ibada katika wanadamu? Ambao hawachoki ni malaika tu, binadamu huchoka, lakini huyu mfano wake ni kama yule asiyechoka, kila siku afanye ibada usiku mzima hachoki. Nani anayeweza hivyo? Hakuna anayeweza, lakini kuna njia ambayo ukiifanya utaandikiwa ajiri kana kwamba wafanye hivyo. Wakasaimi la yuftir, na kama mfungaji ambaye hufunga daima kila siku, La yuftir haimaanishi hafturu. Kifika magharibi wafturu ndio ulofunga. Hakuna mtu yafunga mwaka mzima hali kitu. Hapa maana yake ni kuwa ni kama anayefunga kila siku, yani ajiri yake, bimaana ajiri yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi fadilatu man yas'a 'ala al-armalati wal yatim, na hapa kuna fadhila kubwa ya yule anayewasaidia wajane na mayatima. Wa anna darajata man qama bidhalika kadarajati alladhi yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl, na kwa daraja ya yule anayefanya hivyo ni kama daraja ya yule anayefunga mchana na kusimama usiku. Qala Ibn Battal rahimahullah, Ibn Battal rahimahullah ta'ala sema: man ajaza 'anil jihad fi sabilillah wa 'an qiyam al-layli wa siyam an-nahar falyamal bihadha al-hadith. Yoyote ambaye amefanya ajizi na kushindwa kupigana jihad fi sabilillah na kutokamana na kusimama usiku na kufunga mchana, basi na aitendee kazi hii hadithi. Alhamdulillah, sheria yetu imekupa njia ya sahali ya kupata ajiri ile ile. Qala waliyas'a 'ala al-aramili wal masakin, akimbilie katika kuwasaidia wajane na maskini. Liyuhshara yawm alqiyamati fi jumlati almujahidin fi sabilillah duna an yakhtuwa fi dhalika khatwa, ili awe atakusanywa siku ya kiyama pamoja na wale waliopigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala jihad, pamoja na kuwa hajatanguliza hata hatua moja kwenda jihad, lakini afanya amali. Qala au yunfiqu dirhaman au yalqa aduwan yarta'u biliqa'ihi, bila ya kukanyaga hata hatua moja wala ya kutoa chochote katika njia ya jihad fi sabilillah, wala hata hajakutana na adui ambaye pengine ataogopa, hajakutana na yule adui, lakini aandikiwa kuwa huyu yuko pamoja na mujahidina fi sabilillah siku ya kiyama. Au liyuhshara fi zumrati as-saimin wal-qa'imin, au kadhalika afufuliwe siku ya kiyama akusanywe pamoja na kundi la waliofunga na kusimama usiku. Wayanala darajatahum wa huwa ta'imun naharahu naimun laylahu ayama hayati, apate daraja zao, daraja za wenye kufunga na kusimama usiku, wakati yeye alikuwa mchana akila na usiku akilala maisha yake, kwa sababu ya kuwasimamia nani? Kuwasaidia maskini. فينبغي لكل مؤمن أن يحرص على هذه التجارة التي لا تبور. وينباسا kila mu'min muislamu awe na pupa ya kufanya hii biashara ambayo haupati hasara ndani yake, hakuna hasara ndani yake. Wayasaa ala armalatin au miskinin liwajhi Allah ta'ala, kwa hivyo akimbilie katika kuwasaidia wajane na miskini kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lillah. قال فيربح في تجارته درجات المجاهدين والصائمين والقائمين من غير تعب ولا نصب، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Apate kujishindia katika biashara yake kama hii iliyo na faida, daraja za mujahidin, daraja za wenye kufunga na kusimama usiku bila yeye kupata tabu yoyote. Na hii ni fadhila ya Allah, humpa anayemtaka. Lakini ni wangapi ambao Allah amewafungulia katika dunia wafikiria hivi? Wajua as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, kwa mfano, sio kuwa walikuwa hawafanyi biashara, la, walikuwa wakifanya biashara, walikuwa matajiri wengine, lakini walijua kuwa hii neema Allah aliyowapa ni kuwasaidishia wao njia ya kuelekea peponi. Kwa wakaitumia mali yao katika njia za kheri. Na kuna watu leo utawakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia pakubwa sana katika dunia, lakini subhanallah, at-tawfiq biyadillah, Allah ndiye anayemwafikisha mja wake. Pengine hafikirii kabisa kufanya mambo ya kheri, mpaka labda aje asumbuliwe, aombwe, afanye nini, basi na atatoa wakati mwingine kama yalla fukni, nache mpumzike bana, hebu ondoka. Lakini wallahi hili jambo mtu aweza kulifanya lisimguse chochote katika mali yake. Yani lau kama kwa mfano ataweka kwa mwezi kuna mjane fulani mmoja au wawili nitawasimamia tu, hawa tutosha, na mwingine asimamie mmoja wawili, nitampelekea tu labda resheni yake ya nyumba, yuwala nini kwa ni mtu mmoja na watoto wawili, labda ampelekea. Wapungukiwa na nini wewe? Kitu gani cha kupungukia? Si kitu kikubwa. Na pengine ana uwezo mkubwa wa kusimamia inshallah wajane 50 60. Sheria ikukulazimisha kote huko. Mmoja wawili waweza kufanya, fanya, ni kheri, ni neema kubwa na fadhila kubwa mbele ya Allah. Lakini waweza kupata mtu ana uwezo wake. Wallahi ya ikhwani, mambo yasikitisha. Waweza kumwona mtu amefunguliwa katika dunia, aweza kukaa na marafiki zake akawanunulia uraibu kila wiki kwa pesa nyingi sana, lakini huyu huyu hafikiri yeye kujenga akhira yake. Atanunua marungi yale, magati yale, pengine karibu gunia zima aweke, awekee watu wale. Mwisho wa mwezi bili imekuja ngapi? 400,000. Shika. Ambapo ilikuwa 50,000 tu ajenge pepo yake. Allah akimtakabalia 50,000 peke yake kwa mwezi, ambapo atapata utulivu wa nafsi na moyo, kule dhiki na uraibu na dhambi juu wabeba, na hao unaokaa nao hao hawatakufaa chochote mbele ya Allah, bali hapa hapa duniani siku ukiwa huna watakuzungumza vibaya. Hao unaokaa nao kwa ajili ya starehe za kipuzi hao. Wangapi wafikiria kujenga akhira yao? Wangapi? Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, takuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema Allah alizowapa. Kila mmoja atakuja kuulizwa. Maadamu una neema, tataqallab fi ni'amillah, jua kuwa hizo neema ambazo wazunguka nazo zahitaji jawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulizitumia kwa njia gani? Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan shaka ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaswata qalbihi. Abi Hurairah radhiyallahu anhu bwana mmoja alikuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa moyo wake umekuwa mgumu sana, qaswa. Na hili mu'min akilihisi ndani ya nafsi yake humtia dhiki, ikawa atafuta njia ya kuulainisha moyo wake. Na kuna wengine ambao waweza kuwa mtu moyo wake mgumu hata ajali, wala hafikirii ni njia gani aweza kuitumia akaulainisha ule moyo wake. Lakini mu'min wa kisawasawa daima ajiangalia moyo wake, je, hivi ndivyo niko sawa? Ni mpaka mtu aweza kufikia asikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala somo hayamgusi, asikia mawaidha yazungumzwa hayamgusi, kwa ule ususuavu wa moyo. Huu moyo waweza kuwa mgumu ajabu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashad qaswa. Yani kuna watu wana nyoyo kama mawe, bali wengine ni ngumu kuliko mawe. Mtu aweza kushangaa, kuna watu wana nyoyo ngumu sana, mtu akawa na moyo mgumu wala ajali. Na hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza kwa maneno makali sana, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Atajiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake mgumu.
Hatikisiki Sheikh. Yani lile chozi kumtoka aweza piga kama miaka 10 hivi kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah, halimtoki wala haja wala haoni yeye kama kuna tatizo lolote. Yeye yuko sawa tu, yeye mambo yenda tu, yeye hana kule kulainika kwa ule moyo. Lakini wako watu ambao ule moyo ukishakuwa mgumu ahisi dhiki, kwa atafuta njia gani nifanye mimi kuulainisha ule moyo. Huyu bwana amuuliza, ashtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, moyo wangu umekuwa mgumu sana, fanye nini? Faqala imsah ra's al-yatim wa at'im al-miskin, futa kichwa cha yatima na ulishe maskini, walishe maskini. Rawahu Ahmad. Qala ash-shaykh hafidhahu Allah, yamsahu ra'sahu talattufan wa inasan lahu, afuta kichwa cha yatima kuonyesha upole wake juu yake, kumuonea huruma na kumpa pumbao yule mtoto. Wayut'imuhu min ta'amihi, na amlishe katika chakula chake, na kadhalika alishe na maskini. Fala yu'thir nafsahu alayhi binafisi at'am, hajitangulizi nafsi yake juu yake katika kile chakula kizuri. Fahuwa min al-asbab al-mukhlisati min qaswati al-qalb, hizi ni katika sababu zinazomnasua mtu kutokamana na moyo mgumu. Na kama kuna ibada ambazo zalainisha moyo, basi miongoni mwa ibada ambazo zalainisha sana moyo ni ibada ya kutoa sadaka. Na wewe jiangalie wakati ule unapotoa sadaka, baada ya kuitoa, namna unavyopata utulivu katika moyo wako na ulaini wa moyo. Jiangalie, jichunguze, utaliona hili jambo. Kwa sababu nafsi yapenda mali, haitaki kutoa. Wa uhdhiratil anfus ashuh, nafsi yapenda ubakhili, yazuia sana. Sasa wewe ukaikhalifu ile nafsi, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala badala yake akupa halawa, utamu wa ajabu. Wewe angalia, ukamwona mtu kweli hajala, maskini hajala, mnaenda pale kale, akimaliza kula, bwana juu yangu mimi nitalipa. Akala yule mtu, akala kashiba, ukamlipia. Angalia ule moyo wako unavyopata raha ukimwona, subhanallah, mtu alikuwa na njaa sasa nshiba, alhamdulillah. Wapata raha katika, na hii raha anayekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ule utulivu kama huo. Na hili hutalipata sana kama katika masala haya kutoa, na kadhalika katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Wanapotajiwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zao huingiwa na hofu na kwenda mbio, kisha wakapata utulivu katika nyoyo zao. Sababu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amani waipata. Subhanallah, kiumbe ukimwogopa ile hofu tabii hupati utulivu naye kabisa hata siku moja. Hati kuna simba hapo katika rumu moja mmewekwa hapo, utapata utulivu wewe? Subhana rabbikal khaliq walillahi almathalu al'a. Ile hofu ya ibada sasa unaompelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kila ukiwa nayo zaidi ndio wazidi kupata utulivu katika moyo wako. Kila ukimwogopa Allah zaidi, Allah akupa utulivu katika moyo wako. Kwa hiyo katika sababu zinazoondosha ule ugumu na ususuavu wa moyo, kufuta kichwa cha maskini kwa kumuonea huruma na kulisha maskini. Ukatoa ukawalisha maskini, raha. وفيه أن من ابتلي بداء من الأخلاق الذميمة يكون تداركه بما يضاده من الدواء. Na hapa pia tupata faida, mtu akionjwa na mtihani katika hizi tabia mbaya hizi, basi kuzidiriki ni afanye kinyume chake katika dawa. Fatakabbur yudawa bitawadhu. Ikiwa una maradhi ya kibri, basi jishushe, Kuwa na tawadhu na unyenyekevu ndio dawa yake. Na hili pia utaliona katika baadhi ya tulab alilm. Unajua mtu anaweza kufikiria hii kibri yaje kwa watu wa dunia tu, la la. Kuna tughyanul ilm. Allah akamfungulia mtu katika hifdhi kwa mfano, yuhifadhi mashaallah, Allah amemfungulia, akawa yuwadharau wenzake au watu wako, au angalia wenzake kwa jicho la dharau, hajui kuwa ile ni fadhila Allah amempa, aweza kumpokonya, akawa jiona yeye ni mwerevu zaidi kuliko wenzake, akawa yofanya tughyan juu ya wenzake na kuwabeza na kuwadharau na kutowajali. Ama akawa yeye amefunguliwa katika ilmu, akaona wenzake si chochote. Hili laweza kupatikana na mtu asijue, akawa yeye azungumzia tawadhu na yeye mwenyewe hana hiyo tawadhu. Hili utalitibu vipi? Utalitibu kwa kutawadha vipi? Kwa mfano uende ukasome kwa aliye chini yako, kaa chini, soma, ile nafsi yako ishukishe chini, na nyinginezo katika njia ambazo zatumika katika kuishukisha ile nafsi yako isiwe na takabbur, haswa ikiwa ni katika jambo la kheri kama hili. Ni mtihani sana ukapatikana talib ilm alafu mustakbir, fanya kibri. Wengine wafanyia kibri mpaka walimu wao waliosomesha. Mwalimu amekusomesha wamdharau, amona si chochote mbele yako. Na hapa hatuzungumzi kuwa kwa mfano yule mwalimu ni katika ahlul bid'ah, ikawa humfuati katika bid'a zake, waona tunkuwa tudharauliwa walimu. We mzushi, we hizbi, we kaa kando. Sababu wengine wanaweza kutumia maneno haya, ama hizbi wapenda sana kutumia maneno mali sipo, ndio kwa tufunga milango kabisa. Unaweza kusikia tusikia bana, alafu wao ndio wadharau walimu wao hawa. Fulani sio na fulani, lakini si hizbi. Akitaka aje kwenye sunna aone atakavyoheshimiwa, afuate sunna. Lakini wewe ulinganie watu katika uzushi na bid'a, utakia hao wanafunzi wakufuate. Kuna wengine, na mimi sikupi radhi zangu, radhi zako zichukue zichochee kwenye mchuzi ule na sima za bid'a, eti kwa sababu ninawacha maulidi ndio utaki kunipa radhi zako. Sema usipofanya haya mimi siko radhi na wewe. Nakwambia chukua sima chocha nazo hizo ukale. So wewe khurafi khurafi tutabakia. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim. Ikiwa umekubali utwevu mwenyewe basi umekubali mwenyewe. Umekubali mwenyewe kuwa mtwevu. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya. Wale Banu Israili waliozua bid'a ya kuabudu ndama, shirki ile wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, watapata ghadhabu za Mola, hasira za Allah juu yao na udhalilifu katika uhai wao wa dunia. Kisha haikuishi hapa aya, Allah akasema wakadhalika najzil muftarin, na hivyo ndivyo tunavyowajazi wazushi. Kwa kila mzushi katika huu ulimwengu ana hizi adhabu, ghadhabu min rabbihim wa dhilla, ghadhabu za Allah na udhalilifu, udhalilifu hapa duniani na bado kesho akhira. Sallallahu alaihi wasallam. Watu waona bid'a kitu kidogo, tunaweza kusema lakini bid'a kwani hii adhabu inatajwa katika Quran ya wazushi, wakadhalika najzi almuftarin, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usije ukaingia ukaona lakini si pia sisi tu wewe humo hapa, tunazungumza yazungumzia watu wengine, wewe haumo hapa. Walbukhl bisakha, na mtu ambaye amepata mtihani wa ubakhili. Kuna watu wana mtihani wa ubakhili, ukitaka dawa yake toa, kuwa mkarimu, ndio dawa ya ubakhili. Alafu utazoea, na ukizoea kutoa huwezi kumrudisha mtu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka mtu akimwambia tu nguo yako ya Rasulullah mimi nimeipenda, ataingia ndani ya nyumba yake abadilishe, amkunjie ile nguo ampishika.
Nyinyi mwajua kisa cha yule sahaba, mpaka nguo aliyoivaa katika mwili wake alayhi salatu. Ukarimu nani anaweza kufikia? Nani aweza kufikia katika ukarimu wa yule bedui aliyemshika Mtume sallam kwenye ukosi, amwambia i'tini min hadha almal fa innahu laysa min malika wala min mali abika, ya Muhammad, nipe wewe katika imali si yako wala si ya babako, ya Baitul Mal, toa. Fatabassama an-nabi sallam, Mtume sallam akatabasamu, wa amara lahu bil ata, kisha akasema mpeni wataka, mpeni, mpeni huyo, yeye pia yuwataka. Hebu wewe mtu akwambie tutoa bana Ramadhani alhagallah, toa wewe, si zako hizo. Waniambia mimi hivi, kwani zako wewe? Ngoja kama utapata. Jeuri sana yule. Hatuwezi sisi kufikia daraja hii. Mtume sallam daraja yake ni nyingine kabisa. Ile ukweli, nani aweza kutoa ati kwa mtu anamtukana? Yompa? Haumpi. Wacha mtu wa nje, ndugu yako tu akikukosea kosea tu akakuudhi, umpi kitu. Ndugu yako uliozaliwa naye akakuudhi tu katika jambo fulani, basi ndio ushamkatikia hapa, ndio kusha. Alhasil, ikiwa una maradhi ya ubakhili, toa. Ukitoa yale maradhi yatakuondokea. Na maradhi ya watu wengi leo kwa sababu ya kupenda dunia, wengi katika watu wameonjwa na mtihani ya ubakhili. Bakhili mpaka kwa watu wake wa nyumbani, bakhili kweli kweli. Sheikh, waweza kumwona mtu yuwala kwa dhiki na uwezo anao, lakini wala kwa dhiki kweli kweli ndani ya nyumba yake. Ye hana tu, hana tu, sina, hakuna, hakuna hata kwa vile vitu ambavyo muhimu katika maisha yako pia yeye hana tu, hawako. Na kuna mwingine akikwambia nitakupa, ujue ndo akupi wewe. Wa qaswatul qalbi bil atfi war rafa, moyo ukiwa ni mgumu, kimbilia katika kuwaonea watu huruma, kusaidia, kuwahurumia watu. Na hii pia yataka ufahamu namna unavyoamilia na watu ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoamilia na wewe. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ukionea huruma lo katika ardhi, atakurehemu yule aliyoko wapi? Aliyoko juu subhanahu wa ta'ala. Hadithi inayofuata inshallah tutaigusia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.